Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukaribishe tena katika kipindi chetu cha Jifunze Neno la Mungu. Leo ni siku nyingine tena ambayo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu. Tunalo somo linalosema aina nne za vifungo. Tunalo somo linalosema aina nne za vifungo. Kwanza tujifunze ni nini maana ya vifungo. Ni nini maana ya vifungo? Tunaposema aina nne za vifungo, ni nini maana ya vifungo? Vifungo ni vizuizi vinavyotumwa kutoka kuzimu kuzuia baraka na mafanikio yako. Vifungo ni vizuizi vinavyotumwa kutoka kuzimu kuzuia baraka na mafanikio yako. Utasema kivipi? Mwanadamu yoyote Mungu amemuumba kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuzaa na kuongezeka. Jambo la pili ni kumwabudu Mungu. Katika kuzaa na kuongezeka ndiko kuna mafanikio. Mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kifedha. Kwa hiyo Mungu anapokuambia zaeni ukaongezeke, hajamaanisha uzao wa watoto tu. Amemaanisha uzao, kuongezeka katika fedha, kuongezeka katika uchumi, kuongezeka katika kipato chako. Sasa unapokuwa haumwabudu Mungu inavyotakiwa, ni kwamba vitatumwa vizuizi vya kuzuia mafanikio yako. Vitatumwa vifungo vya kuzuia mafanikio yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu. Ukisoma katika Zaburi ya 140 mstari wa 5, lakini tukianzia mstari wa kwanza, Zaburi 140 mstari wa kwanza inasema hivi: E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Waliowaza mabaya moyoni mwao kila siku huondokesha vita. Wameona ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Wenye viburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Wenye viburi, watu wenye viburi. Kwa hiyo wako watu katika dunia hii wana viburi vya aina nyingi. Kuna watu wana kiburi cha fedha, kuna watu wana kiburi cha uzima, kuna watu wana kiburi cha uchawi, kuna watu unakuta wana kiburi cha elimu. Wako watu wanakuta na viburi tofauti tofauti. Yupo mwenye kiburi cha fedha, yuko mwenye kiburi cha elimu, yuko mwenye kiburi cha uchawi, yuko mwenye kiburi cha uzima. Lakini leo nataka nizungumzie kiburi cha uchawi. Leo nataka nizungumzie kiburi cha uchawi. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa sana katika maisha yao na viburi hivi vya uchawi. Watu wengi sana hawafanikiwi kwa sababu wako watu wengine wamewaendea kwa waganga, wako watu wengine wamewaendea maisha yao, wameendea kuzimu kwa ajili ya kuzika maisha yao. Ni jioni nyingine tena ambayo Mungu amekuita kwa ajili ya kukomboa. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu amekuita kwa ajili ya kukomboa maisha yako. Sikiliza nikwambie kitu moja. Leo naenda kufundisha vitu vizito sana. Tunapozungumzia kiburi cha uchawi ni nini? Kiburi cha uchawi ni nini? Kwanza kabisa, kuna uchawi wa aina nyingi sana, ila mimi nitazungumzia uchawi wa aina tatu au nne. Kuna uchawi wa jini mwenyewe, kuna uchawi wa kusomeshwa, kuna uchawi wa kujisomesha na kuchukua umbo la wanyama kama paka, mbwa, njiwa ili wapate kusumbua watu. Maisha sasa ya watu wengi yamefungwa katika aina ya uchawi na vifungo vya kichawi.
Vifungo vya kichawi ni vifungo ambavyo vinafunga maisha ya watu ili wasifanikiwe. Umeolewa, uko kwenye ndoa, wamefunga tumbo lako usizae na kupata watoto. Unafanya biashara, wamefunga biashara yako isikuwe na kuongezeka, kila siku upate hasara tu. Ni vifungo vya kichawi sasa vinavyosumbua watu. Ni kweli umesoma, una elimu nzuri, lakini kila unapokwenda kufanya kazi unafukuzwa. Viko vifungo vimetumwa, viko vifungo vilivyotengenezwa kuharibu maisha yako. Unaweza kuniambia ni nini nifanye? Fuatana na mimi katika somo hili upate kujifunza. Wako watu wengi sana wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Vifungo vya kichawi vinavyoingia katika familia, kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Ni watu wangapi leo ambao unakuta wanafanya kazi, wameajiriwa, lakini kazi yao haiwasaidii? Ni kwa sababu wako kwenye vifungo vya kichawi. Magonjwa kila kikaribia kupata mshahara, kila mshahara ukikaribia, magonjwa yanaongezeka. Kwenye familia anatokea mtu anayeumwa. Ni tabu na mateso yanayowasumbua watu. Oh, haleluya. Mungu amenituma jioni ya leo nikwambie jambo moja, ya kwamba anayo makusudi mazuri na wewe. Anayo makusudi mazuri kwa ajili ya kukomboa. Kukomboa katika vifungo vya kichawi. Nimesema kuna aina nne za vifungo. Kuna kifungo cha kiburi, kuna kifungo cha mitego, kuna kifungo cha kamba, kuna kifungo cha wafu. Lakini ukisoma katika Biblia, hiko kifungo kingine kinaitwa kifungo cha matanzi. Oh. Kuna watu wamekuwa na kifungo cha kiburi cha fedha. Hilo ni somo jingine ambalo nitalifundisha wakati mwingine. Kuna watu wana kiburi cha uzima. Hilo ni somo jingine nitalifundisha siku nyingine. Lakini kuna watu wana kiburi cha elimu. Hilo ni somo jingine. Lakini vyote ukiviunganisha vinaingia katika vifungo. Unamwona mtu ana kiburi cha jambo lolote, yuko katika vifungo, na shetani lazima akisha kwamba anamfix asitoke katika hali hiyo hali. Nini ufanye mtu wa Mungu? Nini ufanye? Huko katika vifungo vinakusumbua, huko katika mateso mengi sana unateseka. Nini ufanye? Mtu wa Mungu unanitazama na unanisikiliza, fuatana na mimi katika somo hili, utajifunza ni kitu gani ufanye. Jambo la pili, mitego. Aina za vifungo. Kifungo cha mitego. Ngoja nikwambie kitu. Mitego siku zote kwa sisi ambao tumekuwa katika familia fulani, ulikuwa unaandaa mtego wa kumnasa mnyama. Unatega swala, unatega nguruwe pori, unatega wanyama wanaoliwa. Kwa mtego unaandaliwa, unafichwa katika nyasi, majani, kwenye misitu minene kwa ajili ya kuwanasa wanyama. Ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Mitego inaandaliwa kwa ajili ya kunasa maisha ya watu, inafichwa. Iko mitego ya kichawi ambayo inaweza ikategwa, anayetega anajitoa. Unakuta kwamba anamseti mtu mwingine ndo alaumiwe. Unategwa mtego, anamseti mtu mwingine ndo alaumiwe. Mitego. Unakuta unasafiri katika safari labda ya kwenda nyumbani, unasetiwa mtego kwamba ukifika nyumbani ufe. Ni mitego ya Ibilisi. Wachawi wanatega mtego kwenye ndoa, Mnaoana vizuri, inakuwa ni shida baadaye katika siku zijazo. Mitego inategwa kwenye familia kwamba kila atakayeolewa hakuna kupata mtoto, kila atakayesoma hakuna atakayeajiriwa, kila atakayeajiriwa hataweza kufanya mambo ya maendeleo kwa nyumbani kwao, kila atakayeajiriwa hatapata fedha za kumsaidia. Mitego. Mitego mingine inaweza kategwa katika afya. Unakuta mtu anaumwa magonjwa, lakini aliyetengeneza yuko pembeni. Nataka niwaambie watu wa Mungu mnanitazama na mnayemsikiliza, sio kila magonjwa watu wanayeumwa ya kutibiwa hospitali. Sio kila ugonjwa unao mtu anaoumwa ni wa kutibiwa hospitali. Magonjwa mengine ni ya kuombewa tu. Pepo huwezi kumpeleka hospitali. Pepo hatibiwi hospitali. Jini halitibiwi hospitali. Labda linatibiwa katika kliniki ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukienda katika kliniki ya Yesu ndio utapata kupona, ndio utapata kufunguliwa. Lakini huwezi kwenda hospitali na pepo. Huwezi kwenda hospitali umeshambuliwa na majini. Hapana. Mtu wa Mungu unanitazama na unanisikiliza, sio kila ugonjwa unaokuja katika maisha yako ndio kupeleka hospitali. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nafundisha somo la ndoto. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia aliota kwenye ndoto ameng'atwa na nyoka. Alipoamka asubuhi akakuta meno na damu inatoka kwenye ule mguu. Mguu ukaanza kuuma. Akaenda hospitali. Umeng'atwa na nyoka kwenye ndoto, unaendaje hospitali? Umeng'atwa na nyoka kwenye ndoto, unaendaje hospitali? Nenda katika kliniki ya Yesu Kristo ili Mungu hakukomboe, hakuokoe katika vile vifungo, hakuokoe katika zile tabu, hakuokoe katika kifo kilichoandaliwa. Nakumbuka yule mama ananiambia, anasema baada ya muda mguu ukaanza kuoza kuanzia ile sumu iliyoingia. Mashambulizi yalikuja kwenye ndoto. Sasa kama mtu unapata mashambulizi kwenye ndoto, vifungo vimetegwa katika ulimwengu wa roho, unaendaje hospitali? Hospitali haiwezi kutibu. Kuna watu wengine unakuta ana kifungo cha ulevi, yupo kazini lakini ulevi unamsumbua. Unawezaje kumpeleka hospitali? Atibiwe nini? Lakini katika kliniki ya Kristo anafunguliwa. Maana yeye Yesu Kristo amekuja kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru walioonewa na mwovu Ibilisi Shetani. Ni wakati mwingine tena ambao nakwambia mtu wa Mungu unanitazama. Leo tumeangalia vifungo vya aina mbili. Kifungo cha kwanza ni kiburi. Kifungo cha pili ni mitego. Tunapokuja katika kiburi, wakati wako watu wengine unakuta kwamba amesoma na kuwa na kiburi. Ile ni aina ya kifungo ambacho Ibilisi amekitengeneza kwenye maisha yake ili ajione yeye ni bora kuliko watu wengine, ajione yeye ni bora kuliko watu wanaowaongoza. Nataka nikuambie kitu kimoja unayetazama. Kila mwanadamu unayemuona ambaye yuko katika chini ya jua, Mungu amemkusudia maisha. Mungu amemkusudia yaliyo mazuri. Usimdharau kwa sababu ya elimu, usimdharau kwa sababu ya fedha, usimdharau kwa sababu ya kiburi cha uzima. Unasema, oh, sisi dini yetu ni nzuri kuliko dini ya wao. Sisi dini yetu ni nzuri kuliko watu fulani. Sisi dini hicho ni kiburi cha uzima. Ni aina ya kifungo ambacho kinatumika kufunga maisha yako. Unajuaje kama dini yako ni nzuri kuliko watu wengine? Una uhakika gani wewe kwamba dini yako ni safi? Una uhakika gani kwamba dini yako ni nzuri? Mbinguni hatutaenda kwa dini. Hatuendi kwa dini. Sema waliotuletea dini wametufundisha dini, wakaacha kutufundisha mahusiano yetu na Mungu. Wanatufundisha mahusiano na dini zao. Wameacha kutufundisha mahusiano mazuri na Mungu, wanatufundisha mahusiano na dini. Hey, ukifanya hivi dini inakutenga. Ni heri utengwe na Yesu Kristo, kwa maana akikutenga ukitubu atakurehemu, Akikurehemu, akishakusamehe, maisha yako yanabadilika. Ni wakati mwingine tena wa kujifunza neno la Mungu na likutoe katika hatua moja uende hatua nyingine. Kuna watu wana viburi vya fedha. Kwa kuwa na fedha anawadharau watu wengine, wanaona kama hawafai, wajinga jinga fulani hivi, hawana maisha fulani hivi. Yeye anajitutumua, anajiona, mimi sina fedha bwana, utanifanya nini? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Fedha haina uhai. Fedha hawezi kuponya maisha yako. Hata ukifa, fedha haitakuzika. Utazikwa na watu wengine ambao walikuwa hawana maisha, hawana fedha, unawadharau. Jeneza lako halitabebwa na wenye fedha, jeneza lako litabebwa na watu wote. Nini sababu ya kiburi cha fedha? Mungu akusaidie. Una elimu ndio, lakini si kwamba kuwepo katika hiyo ofisi wewe una elimu kubwa kuzidi unaokuta. Si kwamba wewe una ujuzi mkubwa kuwazidi unaowaongoza. Kwa nini uwe na kiburi cha elimu? Kwa nini waone walioko chini yako hawana maana? Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unayetazama, na upone kwa jina la Yesu aliye hai. Tukisoma katika Biblia, kulikuwa jemedari mmoja alikuwa anaitwa Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari mkuu wa majeshi wa Misri. Alipoumwa aliwategemea madaktari bingwa wamsaidie kumtibu. Alipoumwa alitegemea wasomi waende kumshauri ni hospitali gani nzuri aende. Na kweli alihangaika kwa sababu ya kiburi cha ukuu wa majeshi aliyokuwa nao. Lakini ilifikia hatua kila mbinu zake zikagonga mwamba. Mfanyakazi mdogo kabisa katika familia yake akamshauri kwamba angeenda nchini kwetu, yuko nabii, angemwambia alipasalo kulitenda. Mfanyakazi mdogo sana anaweza kuokoa maisha yako. Usimdharau kwa sababu anafagia katika ofisi. Mfanyakazi mdogo anaweza kukomboa maisha yako na familia yako. Usimdharau kwa sababu unamuona anafagia, unamuona anafanya usafi. Usimdharau wewe. Hata kama unamuona hana cheo, Mungu amemweka pale, ana cheo tayari. Nini kiburi chako wewe kisa kupewa madaraka? Nikwambie kitu kimoja na nitazama. Aina hiyo ya kiburi ni kifungo ambacho mtu anakuta amefungiwa kwenye maisha yake yote na hajijui kama amefungwa. Sikiliza nikwambie kitu moja. Shetani ana kawaida ya kuifanya ile dhambi kuonekana kama ni nzuri ili baadaye akufyatue upate kuangamia. Watu hawajui. Hatukatai kwamba tunafanya makosa, pengine tunakuwa tujui kama ni makosa, lakini neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kukomboa maisha yako, ya kwamba upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kuna vifungo vinavyokusumbua, namba zangu zina simu zinapita mahali hapo, nipigie, nitakuombea, tutaomba pamoja. Kumbuka katika kuomba hautozwi pesa, hautozwi hela ya kuniona, hautozwi hela yoyote. Tumeitwa tufanye kazi ya Mungu. Tumepata bure hiyo neema na tunaitumia bure. Ukiona mtumishi yoyote yule akwambia ukitaka kumwona anabadilisha sauti, ha, mimi ni mtumishi wa Bwana, anakutishatisha tu. Ukiona mtumishi yote anakutishatisha tu, ameweka mazingira magumu kumuona. Huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu anatumikia tumbo. Mtumishi wa Mungu yoyote lazima awe na unyenyekevu wa kimungu ndani yake, kuona kwamba amewekwa kwa ajili ya kusudi la kuwakomboa waliofungwa. Kiburi kinatoka wapi? Kwamba mtu akitaka kuona alipe 50,000. Wewe unaitazama. Kiburi kinatoka wapi tu? Ni cha kipepo. Wewe umepewa neema ya kuombea watu wafunguke bure na Mungu. Wewe unasema kuniona mimi ni 50,000. Wewe unaitazama wewe. Kwa Mungu ulilipa nini wewe? Amekupa nguvu ndio ya kuombea watu wakafunguka. Kwa Mungu umelipa nini wewe? Kwa nini wafanye watu kuwa watumwa? Wakuje kuona 50,000, 10,000, 30,000, unaanza kuweka matabaka. Ulinisikia wapi? Kwenye redio, kwenye TV, changia, panda mbegu. Mbegu gani? Kwani umelazimishwa? Umelazimishwa uhubiri kwenye TV? Umelazimishwa uhubiri kwenye redio? Hakuna aliyekulazimisha. Kama hakuna aliyekulazimisha, Mungu ndiye aliyekuita akakupa hiyo neema. Tumekombolewa kwa neema, hatukumpa Mungu kitu chochote kile. Na kwa kuwa tumekombolewa kwa neema, tumepata bure, tufanye kazi bure. Kiburi cha uzima. Unakuwa na kiburi. Unaona dini zingine, sisi ndo doctrine yetu iko vizuri kuliko dhehebu fulani, doctrine itakupeleka mbinguni wewe. Hata kiburi, doctrine itakupeleka mbinguni. Au sisi dhehebu letu, sisi Tanzania hii, sisi hicho ni kiburi cha uzima.
Na upone kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nawafundisha kwa habari ya vifungo. Tumeangalia vifungo vya aina mbili, kifungo cha kiburi na kifungo cha mitego. Karibu tupate kuendelea kesho na kesho kutwa. Tumalizie kione kifungo cha kamba, ni namna gani watu wanapigwa kamba, roba. Ni namna gani watu wanapigwa tanzi. Ni namna gani watu wanapigwa wavu, wanafungiwa. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni wakati mwingine tena ambao Bwana amekutembelea mahali hapo. Yawezekana hujampokea Yesu Kristo kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maisha ni zaidi ya chakula. Maisha ni zaidi ya chakula. Tuna haki ya kupenda kumtumikia Mungu kuliko kutafuta chakula cha maisha yetu. Inawezekana hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiku wa leo nakuja mbele zako hapo ulipo. Unaponitazama, nyanyua mkono mmoja juu na mwingine weka kifuani pako. Fuatisha na mimi sala hii ili Mungu akusaidie. Sema, Bwana Yesu, mimi nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Imeandikwa, kwa kupiga kwako Yesu Kristo mimi nimepona. Ninatubu dhambi zangu zote nilizokutenda, e Mungu, kwa kujua na kwa kutojua. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unisamehe Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe Mungu. Nipe maisha mapya. Nipe maisha mapya nikutumikie wewe Bwana. Nipe maisha mapya nikutumikie wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Wacha nikuombee. Jehova Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenitazama na msikilizaji wangu anayesikiliza. Ninamwombea baraka na mafanikio katika maisha yake. Kamba za vifungo mbalimbali zilizokuwa zimemfunga katika kiburi na katika mitego, na sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vifungo vya kuzimu, majini na mapepo, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wamemtegea mitego kazini kwake ili ahangamie, na sambaratisha ile mitego katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mitego iliyotegea, mitego iliyotumwa, mitego iliyotegwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, naivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana kukomboe, Bwana kufungue, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fuatana na mimi katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Huwe na siku njema. Amen.